Naam, hapa tupo na ndugu yangu Jumanne na bahati nzuri leo alhamdulillah akaweza kupata ushindi. Jumanne, unauzungumzaje ushindi wako siku hii ya leo?
Mimi kama Jumanne na nilikuwa mgombea wa nafasi ya mjumbe mkutano mkuu chama mkoa, kwa kweli uchaguzi umeenda vizuri. Uchaguzi umeenda kama ulivyopangwa na wamefuata kanuni zote za katiba ya chama na mwongozo mzima wa uchaguzi. Kwa kweli wamesimamia vizuri, na hata waliopiga kura no, waliochaguliwa wameusemea vizuri, walioshindwa na walioshinda kwa kweli tumeupongeza. Pia vile vile tunawapongeza hata wasimamizi wamekwenda kama jinsi walivyoagizwa kutoka juu.
Sawa. Dira yako ni nini sasa mara baada ya kupata kuwa kiongozi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi baada kuwa kiongozi sasa ambaye najulikana sasa kama kiongozi ambaye ni mjumbe mkutano mkuu mkoa, mimi katika dira yangu naielekeza zaidi kwenye chama, na katika chama tunahitaji kukijenga chama ndani ya kata ya Mkulu, na hatimaye tunazungumzia ndani ya kata pia nitachukua kuyapeleka mkoani ili tuweze kwenda kufanyiwa hata marekebisho, pengine huenda hatujapatia, na tutakuwa tuko tayari kukosolewa na kuelekezwa katika dira ya chama inavyotakiwa. Huenda tumepungukiwa kidogo, lakini nina imani hatutaweza kupungukiwa kwa sababu tumejipanga, na pia vile vile mpaka hadi sasa nadhani tayari na tumeshapata na mwenyekiti ambaye tulikuwa tunamhitaji, pia tutashirikiana naye. Katibu naye pia atakayekuwa tayari tutashirikiana naye kwa uzuri, tutavunja kabisa makundi. Tutatoa makundi yote ambayo ilikuwa ni elekezi kuharibu Chama cha Mapinduzi, na pia vile vile hatimaye kuiharibu kata pia hadi wilaya, na hatimaye kuitafuta mkoa mpaka hadi kufikia taifa.
Sawa, ni sasa utaje jina lako na cheo chako sasa ulichochaguliwa leo.
Naam. Mimi majina yangu matatu naitwa Jumanne Shabani Isa. Cheo changu ambacho ninacho sasa ninachokijivunia nacho ni mjumbe wa mkutano mkuu mkoa. Kwa hayo machache nakushukuru sana ndugu mtangazaji, na nashukuru sana serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaendelea kutengeneza yale ambayo tunahitaji, na tunaiunga mkono, tunamuunga mkono mwenyekiti wetu wa taifa na ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Pia vile vile hadi na wale wateule wake tunawaunga mkono, na pia tutasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi kama tulivyoagizwa.